Kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Kwa upande wangu mimi ninachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi 3 na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita. Upande wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi 3. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi 3 muhimu katika mchezo huo.
Wazee bila shaka wamewatembelea au wamewapa maneno mawili matatu, na kama wamewapa maneno mawili matatu ni yapi? Lakini pia ni namna gani ambavyo mnaenda kuwaenzi na kuwapa nguvu hao wazee ambao wamepewa nafasi kwenye hii mechi?
Wazee wamewatembelea.
Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima, kwa sababu ni watu ambao wamepambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri.
Swali la
Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa imepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa asilimia 100 na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndo muhimu.